Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na ndugu yangu wakili msomi, miongoni mwa shabiki na wanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nyuma ya kamera yuko Mtumbari, director Idris akihakikisha engo zinakuwa sawa. Mimi naitwa Rama Handana Finest, mjini sina shamba. Njoo tuyazungumze mengi ya kimichezo. Zimbwe Junior bwana, tayari ni mwananchi, yuko Jangwani. Kaka wakili, kwema?
Naam, bwana kwema.
Au sio?
Karibuni sana.
Ni siku nyingine tena leo.
Siku bora sana na mpo kwenye nyumba bora sana.
Kwenye tawi la Nairobi.
Hii ni Karume Unstoppable,
Karume Unstoppable.
tawi ambalo linapatikana wazungumzaji wenye busara, wenye maarifa makubwa, wenye uwezo mkubwa wa kuzungumza mpira. Utampata Uchebe Online kwenye hili tawi, utampata GB 64 kwenye hili tawi, lakini pia utanipata mimi mwenyekiti Wakili Msomi.
Huyu Chebe ndio yupi? Mbona mimi sijamuona?
Chebe Online yupo mwamba mmoja hivi mwili nyumba.
Siku moja wewe nikikwambia tukutane nataka awepo.
Lakini pia sio hao tu. Yaani hiki ndio kitovu cha kuzalisha wasemaji.
Au sio?
Yani wale online media wanafaidika au wanapata views kupitia Karume Unstoppable, ina waongeaji ambao wanajua kuzungumza mpira.
Ndio maana na mimi nikaamua asubuhi ya leo nije kwa wakili.
Umefika kwa Wakili Msomi, kila kitu hapa ndio nyumbani kwangu.
Wakili sawa, mimi napenda tuanze na hili. Jana majira ya usiku kabisa saa 6 watoto wadogo washalala. Young Africans wametambulisha sajili yao mpya Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Yaani kweli mchezaji wamemtambulisha saa 6 usiku kama mwizi vile, wakati ni mchezaji mkubwa, mchezaji aliyefanya makubwa kwenye nchi, lakini kitu cha ajabu wanamtambulisha kama mwizi, ni kumkosea heshima mchezaji.
Kwamba Yanga wamefanya nini?
Umeelewa? Sababu utambulisho ule wa wale wakina Augustine Okra, sijui unanipata eh?
Kumbuka.
Kwenye maboksi saa 6 usiku nini hivyo. Lakini kama Zimbwe na vitu ambavyo amevifanya kwenye nchi, unajua ukimzungumzia Zimbwe sijui huko alikokwenda, lakini nikisema nchi aliiweka mabegani kupitia Simba, kupitia Taifa Stars, umeelewa?
Hakika.
Sijui huko sasa kama watamharibu kama walivyomharibu Chama, kwa sababu hawa kazi yao ni kuharibu wachezaji wakubwa.
Yaani kwa kifupi Watanzania wote wanamfahamu Zimbwe ni nani.
Hakuna,
Kikubwa ni kuanzia hapo alipoanza karia mpya.
ndio shida ilipo na hawa walioenda, kwa sababu kawaida ukitoka sehemu yoyote ukienda Yanga unaweza ukaharibikiwa akili, sababu wenye akili ni wawili tu, na mazingira ambayo wanaishi yanaweza yakaleta uharibifu mkubwa wa akili yako.
Ya kweli haya?
Umeelewa? Kwa sababu ni mazingira ya mbu, unajua malaria yakipanda kichwani. Sasa mazingira yale kidogo yana matatizo. Ni sawa sawa na chizi anavuta bange jalalani. Sasa pale kuna vitu viwili, anapata moshi wa ule bange na muathiri, lakini pia anapata ile harufu ya matakataka pale jalalani. Kwa hiyo analewa vilevi viwili, lazima uchizi uongezeke. Sasa kama unakaa jangwani, mvua ikinyesha, kinyesi kimesogea, kuna malaria ya mbu, na mazingira mengine mengine, matakataka kibao, wewe unategemea utakuwa sawa?
Sawa, lakini wakili, si unathibitisha kwamba Shabalala pale Young Africans wamepata mali?
Una maana gani kuniambia nathibitisha?
Nataka kusikia kutoka kwako yani.
Kwani wewe uthibitishe? Kila mtu cha kwake ni kizuri.
Ndio nataka kusikia kutoka kwa wakili msomi.
Kwamba nini?
Young Africans wamepata mali?
Kwa hiyo nikiongea mimi ndio utaamini?
Sio mimi peke yangu. Hata wafuatiliaji wa Galaxi Media wanavyokukubali ndio wataamini moja kwa moja.
Okay, basi ngoja nikwambie kitu. Yanga wamepuyanga. Yanga wamepigwa.
Wakili.
Si umesema mimi nikisema utaamini? Vipi tena?
Haya, sawa sawa. Nakusikiliza.
Yanga wamepuyanga. Yanga wamepigwa. Umri wa mpira kwa Zimbwe tayari umetala dadi.
Lakini yaliyomo siamo.
Si unaona kwani si nimekutajia Chama hapa? Au sijakutajia?
Umenitajia.
Nikutajie mwingine, Mkude yuko wapi?
Mkule na mwenyewe.
Hawa wote wametumika Simba kwa muda mrefu. Baada ya kuachana na Simba na Yanga kuona kwamba, unajua watu wanashindwa kuelewa. Zimbwe si kwa maana ameiacha Simba. Inaweza ni kusema kwamba Simba wamemwacha Zimbwe kwa sababu ya baadaye yao.
Sio kwamba mlishindwana kwenye masuala ya maslahi ambayo anayataka.
Unakumbuka msimu uliopita tunakwambia tunajenga timu.
Nakumbuka.
Waliondoka wakina Saido, wakina Chama na manguli wengine kibao. Yaani tunaondoa vivuli vya watu. Umenipata eh? Tunaondoa vivuli vya watu kutengeneza kitu kingine kilichokuwa bora. Tangu tumepoteza ufalme wa miaka 4 ndio hao wakina Zimbwe, wakina Chama, umeelewa eh? Yaani Simba kimataifa tunacheza Hii miaka minne mingine ambayo Yanga anakuwa bingwa, tunacheza kwa kupitia uzoefu. Umenipata? Sasa tunahitaji kurudisha ufalme na kwenda kuwa mabingwa barani Afrika, si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Lazima uondoe manguli, lazima uondoe hawa watu. Umeelewa? Sasa tayari huwezi kuondoa kundi zima. Msimu uliopita tunamuondoa Clatous Chota Chama na msimu huu tunamuondoa Zimbwe. Sijui umenipata eh? Kwa hiyo tukiwa tunasema kwamba tunatengeneza timu, tunakusudia kwamba lazima tuondoe mizizi, lazima tusafishe.
Lakini sasa hivi bado mnajenga timu kwani?
Hapana, tunaboresha. Hatujengi timu sasa hizi.
Kwa hiyo hii ni hatua ya mwisho kwamba tunatarajia msimu unaokwenda kuanza sasa tuone Simba akibeba vikombe, si ndivyo?
Bila shaka hilo mbona liko wazi kaka. Sisi tumeshajenga timu. Sasa hizi tunaboresha, na nikikwambia tunaboresha kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ni wachezaji wangapi ambao wameondoka?
Kikosi cha kwanza ameondoka Zimbwe na Fabrice Ngoma, ni wawili.
Na Ngoma. Usipate shida sana, wawili.
Ni wawili
Sasa vuta picha, msimu uliopita tuliondoa kikosi cha kwanza wachezaji wangapi?
Walikuwa wengi sana.
Msimu uliopita kikosi cha kwanza tulipokuambia tunajenga timu.
Ndio. Wakati mnajenga timu hadi wakajazaji wapya, si mlifukuza wengi?
Tuliondoa kikosi cha kwanza wengi.
Wengi.
Sasa ndio maana utofauti kwamba mwaka huu hatujengi timu, mwaka huu tunaboresha timu. Kwa ukimwacha Zimbwe manake kivuli cha watu wengine. Umeona kuna beki tatu nyingi sana zinashindwa kucheza pale.
Lakini sasa ninachokiona pengo lake Zimbwe kama mnashindwa kuliziba vile.
Pengo lake?
Zimbwe mnashindwa kuliziba pale.
Kwa nini?
Naona mara mnasajili mchezaji pre-season hata hajafika, mara mnamwacha mnasajili mwingine, hamuelewi yani yupi anafiti.
Mchezaji gani tulomsajili na tukamwacha?
Si Zambo.
Kiongozi gani amesema Zambo amesajiliwa? Ukurasa gani wa klabu?
Zambo si mlimposti nyie bwana akili kwamba ni new signing.
Nani amempost? Hebu nionyeshe hiyo post ya ukurasa wote wa klabu yangu. Nikupe zawadi uliomtambulisha Zambo.
Lakini pamoja na yote yeye mwenyewe alikiri.
Yeye?
Mwenyewe alikiri
Kuna mchezaji Tanzania hii na ukanda Afrika Mashariki asiyependa kuichezea Simba?
kwamba anatudanganya ama
Kuhusishwa tu, yani kuhusishwa na Simba, wewe tayari profile yako umepanda. Wewe leo hii, wewe hapo, wewe leo hii uhusishwe na usemaji wa Simba.
sawa.
Lala amka, ukurasa wako wa Instagram, TikTok au Twitter sijui wapi, yani wewe ni mtu mwingine, ni mkubwa tayari. Yani uhusishwe tu. Sasa unazungumzia kwa Zambo.
Lakini Zambo pia amehojiwa na moja ya radio akasema kwamba Simba Sports Club kweli nilikuwa wamenisajili lakini nimevunja mkataba kutokana labda na hawakufikia makubaliano vizuri na uongozi na karia yake baadaye akifikiria, ndio maana akavunja mkataba.
Sasa kwani kuongea Zambo ni dhambi?
Na inavyosemekana wakili na kazi hapo kwamba Fadlu Davids kafanywa surprise, hakumtaka Zambo, yeye alikuwa anamtaka nani kijana huyu anaitwa nani? Mrigo, yes, kijana Mrigo. Yeye ndo alikuwa anamtaka, ndio maana akamwambia Zambo, mimi msiniletee huyu.
Unajua tatizo lenu waandishi wa habari wa Kitanzania, mnafanya kazi kwa hisia zilizopitiliza. Wewe unasema Fadlu hakulizishwa naye, amestukizwa. Leo mimi namsikiliza meneja wa mchezaji anakiri kwamba mazungumzo yalikuwepo, lakini hajui nini kimetokea, lakini kuna jambo amelificha. Inawezekana ni matatizo upande wao.
Kwa hiyo nilozungumza Zambo, mbona akasema kwamba deal ilikuwepo lakini hakukubaliana na uongozi.
Dili lilikuwepo, hakukubaliana.
Akasema kuna mengine mengi siwezi kuyazungumza kwa sababu sitaki kuchafua image ya watu.
Sasa Zambo inawezekana, ndio maana nimekwambia akadanganya. Meneja anayemsimamia mchezaji anasema kila kitu kilisha kamilika. Je, mlipata malipo yenu? Malipo ilikuwa hapana, bado mpaka tarehe 5. Lakini muda wa wachezaji kusafiri, kila kitu kilikuwa kiko tayari. Mchezaji kaachwa kwenye safari. Wewe hapa unajifunza nini? Manake inawezekana kuna vitu vimepimwa, na huyo huyo meneja anathibitisha kwamba Fadlu Davids alikuwa amempokea mchezaji na kila kitu anafanya naye mazoezi. Nyinyi taarifa ya kusema Fadlu Davids amemkataa huyu mchezaji mnaitoa wapi?
Tetesi za ndani hizo wakili.
Chaneni na tetesi, njoni tuwape vitu vya maana, vitu vya userious, vitu vya uhalisia. Sasa mnapotaka kwamba kila kitu kiwe tetesi, ndio hayo mnaenda kwa hao waandishi ambao mtaambiwa na nyinyi mnatumwa.
Hata waandishi wakubwa pia tumeona wakiwa wachambuzi na maanisha wakiwa wanazungumzia hili swala.
Kama nani? Unamzungumzia mchambuzi mkubwa nani?
Nilimsikia Hans Rafael aki.
Hans mchambuzi mkubwa. Hans kaenda Jangwani tukapewa futari na mlima wa nani wa mapovu wale, tayari kila kitu kimeharibika. Sasa mchambuzi mkubwa unakuwa hivyo.
Mchambuzi mkubwa anashindwa kusimamia usiriasi wako.
Anayezungumza kwa hiyo tusiyachukue manani.
Unachukua nini kwanza? Juzi tu hapa amesema Simba wametengeneza nani content ya nani ya Mpanzu ili wewe unaona huyu ana akili timamu? Yaani mchezaji akiwa na matatizo yake ya kifamilia basi viongozi wa Simba watoke waseme kila kitu, yani viongozi wa Simba wajibu. Hiyo itakuwa taasisi, itakuwa kujibishana. Yaani taasisi mjibu Hans. Mimi mwenyewe naweza nikamjibu Hans. Wewe unaniambia mchambuzi mkubwa.
Lakini
Ukubwa wake uko wapi? Hebu niambie kwanza uchambuzi ukubwa wa Hans. Wewe umemwamini kwa kipi hadi ukamwona huyu mchambuzi mkubwa?
wafuatiliaji wake na wafuatiliaji wengi wanaofuata.
Kwa wafuatiliaji wake? Wewe una wachache.
Ninao wengi.
Yaani mimi hapa naweza nikajizungumzia kwamba mimi ni mkubwa.
Nisikilize basi wakili.
Nafuat, ngoja kwanza. Mimi nafuatiliwa kwenye media yako na watu wangapi?
Watu wengi sana.
Watu wengi. Kwa hiyo ni mchambuzi mkubwa.
Wewe si ni shabiki wa Simba ambaye unaseme una mvuto mitandaoni.
Kwa hiyo Hans tuseme ana mvuto, sio mchambuzi mkubwa.
Yani watu hata wewe ni mkubwa.
Sasa usipate kigugumizi. Hans ana mvuto lakini sio mchambuzi mkubwa. Tunakubaliana?
Tutumie lugha hiyo. Naona imekaa vizuri.
Tutumie ana mvuto
Kwa sababu watu wengi si wanamfuatilia mtandaoni.
Ana mvuto.
Ana zaidi
Wachambuzi wakubwa wapo ambao tunawajua na wanaongea fakta. Hawalopoki lopoki kama jambo hivyo. Ushawahi kumfuatilia Nasibu Mkomwa?
Nasibu Mkomwa, yeye anamfuatilia sana.
Ushawahi kumfuatilia? Unaonaje kuhusu habari zake?
Za ukweli na uhakika.
Hakurupuki. Sijui unanipata eh? Sasa huyu ukimwamini, hata mimi nikiona habari ya Nasibu Mkomwa naamini. Kwa sababu 90% ya habari zake zina ukweli.
Kwamba
Huyu ndio tunamuita nani? Ushawahi kumfuatilia Maestro?
Maestro yes. Yes.
Kuna habari ambayo anairipoti yule afu ukaona iko tofauti.
Hapana.
Mchambuzi mkubwa.
Kuaminika
Sijui unanielewa eh? Mchambuzi ndio anakuwa na sifa hizo.
mkubwa.
Ushawahi kumuona Saleh Jembe analopoka ovyo ovyo?
Lakini sio hizi. Hapana.
Ni mchambuzi mkubwa. Yaani najaribu kukupa kidogo karia ya wachambuzi wakubwa wanatakiwa waweje.
Sio hawa watetesi. Kwamba inasemekana wote.
Tetesi manake mtu si anahisi hisi. Ushawahi kumfuatilia Mickey Junior?
Yes.
Mchambuzi na mwandishi wa habari kutoka Ghana. Unaweza ukasema ni mchambuzi na mwandishi mkubwa kwa sababu Afrika inamwamini. Kwa hiyo Hans hata nani Mbeya watu hawakuamini wanakutukana useme mchambuzi mkubwa.
Lakini tuzungumzie pia utambulisho wa jana. Naona kwenye swala la Hans limekukera sana.
Hapana.
Utambulisho wa jana uliuona, lakini si Wazimbwe.
Wa nani sasa? Sijauona ukoje?
Hichi kipengele nilikuwa nakiruka hivi.
Sijauona ukoje?
Tamani ningekuwa na bando nikuonyeshe. Director hauna bando tumuonyeshe kidogo akili.
Unaweza kuzungumzia ukoje? Kwa sababu mimi kusema ukweli, nisikilize basi.
Utanikataa utasema hujaona bwana.
Sijaona kwa sababu yaani mimi saizi bado nijihusishe na mke ambaye nimemwacha, si nitakuwa nahitaji kuumiza moyo wangu.
Yanga mimi basi na mimi nazungumza nilichokiona.
Sasa hayo mambo ya nini mimi?
Yanga wameposti kikatuni fulani hivi. Na inavyosemekana kile kikatuni kimechorwa kwa mfanano wa bosi wenu.
Kwa mfanano wa bosi wetu. Bosi wetu sisi.
Ili wawakere.
Bosi wetu nani? Sasa Mo bosi wetu. Sema kwa mfanano wa bilionea Mo. Sasa unasema bosi, mabosi wapo wengi tu.
Sawa, bilionea.
Hata mimi hapa unavyoona bosi ofisini kwangu. Unapozungumzia bosi na bilionea ni vitu viwili tofauti. Wewe usikate kona. Sema tu kwa mfanano wa bilionea. Ndio hivyo, ndio shida hiyo. Ndio ametumia hivyo.
Haya sawa.
Sasa
Mfanano. Watu wengi, lakini mimi nimefuata comment.
Kikatuni.
Mimi sijaona kama anafanana na bosi wenu, lakini nikisoma pale comment jinsi ambavyo watu wanashambulia kwenye peji yao, wanasema kabisa kwamba kwa nini mmemfanya hivi tajiri? Huyu ni nembo ya taifa, tajiri namba 1, wanazungumza hivyo.
Kwanza ngoja nikwambie kitu. Kikatuni mimi nimekiona kama ndio hicho. Kwa sababu nipo kwenye groups nyingi. Ila sijafuatilia kujua kwamba kinahusishwa na usajili wa nani? Zimbwe.
Umeona anagonga mlango kapteni, kwa maana kapteni wenu alikuwaga wa Simba yule namba 15 kwenye mlango, najua huyu ni Shabalala.
Ndio hiyo waliosema kwamba watalipiza. Sasa mbona si hajatuuma?
Ndio maana
Unajua si hajatuuma kiukweli. Yaani kama kuna mwana Simba aliyeumia mimi nitamshangaa.
wamelipiza ile ya Soa, ile ya Soa ile.
Sasa huko kulipiza huko.
Kwa hiyo ile haijawauma hata kidogo.
Sisi kwa mfano mimi ukizungumzia hata saizi hapa haijaniuma hata robo haijanigusa. Kwa sababu ile ni kumtangaza tu bilionea. Ni kumtangaza.
Bilionea. Kama unagonga mlango maana yake wewe unaenda kuomba msaada kwa bilionea. Kama unagonga mlango afu bilionea anafungua, wewe unaenda kuomba msaada na unaomba bado nakuhitaji bilionea muda na wakati wote, usije ukaacha kupokea simu zangu. Yaani kama amemuhusisha Zimbwe, basi bado amemheshimisha kwamba kuona kwamba muda na wakati wote Zimbwe anahitaji msaada kutoka kwa Mohamed mwenzake.
Ndio maana yake hiyo.
Sasa mimi nitaitafsiri vipi ndugu yangu? Kama Zimbwe anagonga mlango alafu wanamuhusisha Boss Mo. Sasa mimi nini hapo?
Na ile kusema kwamba basi ngoja tuache hapo.
Hapo pagumu.
Mimi nimelizika na maelezo yako.
Umelizika?
Na ulichokieleza ama
Kiukweli bwana, sisi wana Simba haijatuuma. Kama hao waliumia, unajua ngoja nikwambie. Sintofahamu ya Jonathan Sowah. Unajua sisi sio watu wa kuumia na vitu vya kijingajinga kwanza. Watu wa Simba yani hatuwezi kuumia na vikatuni au vitu vya kipumbavu pumbavu kama hao walivyoumia. Ngoja nikukumbushe kitu.
ndio
Yanga wanaumia kwamba Jonathan Sowah utambulisho wake umeleta dharau, sijui amechana karatasi ya Engineer Hersi. Si ndio? Hivi kuchana karatasi ya Engineer Hersi na Jonas Gerald Mkude wakati anatambulishwa Yanga na kushika panga, sijui kisu, anakata kichwa cha Simba, logo ya Simba. Singekuwa tuumie sisi. Mbona sisi tumechukulia easy tu.
utani wa jadi.
Haijawahi kutuma kwa sababu tunajua huwezi kutulingishia kwa kitu. Unajua utofauti sasa. Hawa wote ambao wanahusisha, sisi hatuumii kwa sababu huwezi kutulingishia kitu ambacho tumeshakitumia. Hao Jonathan Sowah ashamtumia, sio alikuwa anamtamani. Sasa sisi tuna ugeni na Zimbwe.
Hapana, miaka 5 11.
Tuna ugeni na Chama.
Hapana.
Tuna ugeni na Mkude.
Hapana.
Sasa hao wana hamu na Jonathan Sowah.
Ndio maana panga lile
Na walikuwa na waliaminishwa na huyo, ndio maana nimekwambia Hansi ni kapuku tu.
umemrudia tena.
Sina kukumbusha matukio yake, kwani yeye si ndio aliosema mchezaji wa Yanga, si alitamka kwenye kinywa chake?
Yes, nakumbuka.
Jonathan Sowah ni mchezaji wa Yanga. Haya, kiko wapi? Ndio maana wana Yanga wanaumia. Jonathan Sowah akasema, ababa na kuchana, nafuta kumbukumbu zangu kwamba wewe ni kweli, na lile kweli Simba jeusi lile sio jitu zuri kabisa yani.
Anajiita Black Lions.
Hii jitu linajua kufunga. Jonathan Sowah linajua kufunga. Jonathan Sowah linajua kuwatesa mabeki. Sasa kwa nini lisijite Black Lion?
Lakini nyie pre-season yenu mko Misri. Karibia na Ulaya kule.
Ndio.
Young Africans wako pale Mwenge.
KMC. Pale Mwenge KMC tuliowaelekeza ile njia ya kwenda KMC ni sisi.
Wanakiwasha pale.
Unajua sisi tuko mjini Msimbazi pale.
Si ndio wote mnatokea maeneo haya?
Hapana, maeneo, lakini sisi tuko Msimbazi. Tunatokea Yanga wako Msimbazi.
Sasa Msimbazi na Jangwani wakili pale si karibu.
Yanga wako Msimbazi.
Hapana, wapo Jangwani.
Sasa nikisema kwamba sisi tunatokea mjini Msimbazi, haya Jangwani kuna mataa ya kuongoza magari.
Hakuna bana.
Sasa mbona unataka kufananisha vitu ambavyo kifo na usingizi? Yaani wewe gorofa ya Jangwani ukaifananishe na gorofa ya Msimbazi pale. Kila siku inapakwa rangi ina ukungu wa mavi, wa maji. Umeelewa? Unafanya mpaka nikose. Kwa hiyo hata pale KMC Yanga walikuwa Chamazi.
Wakawafuata.
Wakaja pale. Ipo siku watakuja tu Misri. Sababu sisi ndio wabunifu, sisi ndio wagunduzi wa mambo, sisi ndio vilivyo bora.
Wameona kila wakikaa Tanzania wanafanikiwa, wanapata makombe.
Hapana. Ile hoteli ambayo Simba wamefika, kama huna bilionea anayemiliki klabu, huwezi kukaa ile hoteli.
Kumbe Yanga wako hapa sio kwamba wameamua tu, ni kawaida yao au ni pesa.
Wamejipambanua kwanza, na wapongeza. Wamejipambanua kwa sababu walikuwa kule mashambani, Aviki. Sijui unakumbuka? Walikuwa mashambani. Sasa hizi kama wako pale KMC, kwenye wilaya ya Kinondoni, basi kidogo wameanza kusogea sogea.
Mwisho wa siku watapanda ndege.
Mwisho hakuna namna. Yaani vitu ambavyo wanavifanya Simba mwisho wa siku wewe inabidi uvifuate ili ufanikiwe. Unajua kuna faida kubwa sana ya kuweka kambi Misri. Sawa? Yanga mpaka saizi kuna baadhi ya wachezaji wao wanaogopa Waarabu. Sasa si kule ndio tunapiga nao story.
Wakiwatizama.
Wakija kwa mfano kwa Mkapa hapa. Sasa si Waarabu tutaogopa nini? Tunaishi nao huko, tunakunywa nao.
Au hii pre-season yenu ya Misri ndio siri kubwa yenyewe kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa.
Sio hilo tu.
Yapo mengi. Sasa ukisema nikupe siri, manake nawatakia mema Yanga, niwape siri ya mafanikio ya Simba kufanya vizuri kimataifa. Komea hapo. Twende kwenye topic nyingine.
Wakili, tumalize na hili. Itoshe kusema kwamba Simba mshamaliza kwenye usajili ama tuendelee kusubiri vyuma vipya vikitua?
Maliza tena usajili. Ha. Wewe. Jana kuna kauli inasema kuna wachezaji 7 wapo national team.
Hawajatambulishwa. Yes, nilisikia ile.
Wewe unawajua wachezaji wangapi wa national team
Saba bana, bana.
wa Simba?
Saba pale kuna Kapombe.
Moja.
Naanzia nyuma hapa. Golini inasemekana ile namba
Achana na kusemekana, unaowajua. Mimi sitaki kuzungumzia tetesi hapa.
Yani unawajua sahihi sahihi.
He.
Kagoma.
2.
Hakuna mwingine.
Nikwambia utaje wachezaji wa Yanga unawajua wengi eh?
Sasa Simba ambao wameanza mechi ya juzi ndio hao.
Mimi sisemei sikuanza, nasemea kikosi cha Stars kuna wachezaji wangapi kilichoitwa. Unaniambia kwanza, mbona unazuga sana ndugu yangu?
Mimi nimewaona hao wakili, mbona mkorofi?
Bwana. Kwa hiyo kwa kifupi usajili bado sana.
Nitajie basi hao ambao saba wanapatikana pale.
Hapana. Hilo swali hata Abasi alisema kwamba usiniulize, na mimi usiniulize kina nani, ila wapo 7. Kwa hiyo kama umetaja Kagoma, umetaja Kapombe, kawatafute wengine 5 au si wawili.
Ngoja. Golikipa pale inasemekana watatu. Faisal Salum wanne.
Yako kwa maoni yako
Profesa pale.
umeona? Kwa hiyo vuta subira. Wachezaji 7 wapo kwenye kikosi cha Taifa Stars. 7.
Morris
Umeelewa? 7 wapo. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu, Simba haijamaliza usajili. Ni bado kabisa. Umeelewa? Yaani inawezekana kukawa nusu kwa nusu, tuliowatambulisha na wanaokuja, na tuliowatambulisha na wanaokuja ndio balaa zaidi.
Hatari ya mjini.
Nchi itasimama kaka.
Lakini basi tumalize na hili la mwisho kabisa. Juzi Young Africans walipost ka clip kao hivi kakimuonyesha mchezaji wao mpya Mohamed Doumbia akigawa njugu zile, kaichukua kapeleka kule pembeni, kaswitch, kawachukua kawakomba, kaondoka. Watu wakaanza sasa, watu wa Yanga lakini hao ndio walikuwa wanaona wengi, huyu hatari, huyu noma. Wachambuzi wengine wakisema hili balaa jipya mjini.
Ni kweli?
Uliona lakini ile
Sijaona, ila hapo unavyoni, mimi si mtu wa mpira. Unavyosema kauchukua akapiga piga vyenga sijui kafanyaje, mimi si mtu wa mpira naelewa. Kwa hiyo unanikumbusha Denilson Mbrazili mmoja miaka ya 2002 huko.
nani
Denilson, hapo ni mbali kidogo kwako.
na mbili aisee, mimi nilikuwa sana.
Ni mbali Wakongwe watakuwa wanamjua. Kuna mtu alikuwa anaitwa Denilson. Alikuwa anaingia dakika za lala salama. Kazi yake kwenda kupoteza muda, kuchukua mali, kupiga piga vyenga, kupiga, anakusubiri uje.
Alikuwa timu gani?
Umenielewa? Si Brazil national team.
Brazil national team.
Inabeba kombe la dunia 2002. Denilson, Ronaldo Dilima kwenye ubora wake. Denilson dakika za jioni ananyanyuliwa kule, anaingia. Kazi yake ni moja tu. Yaani wewe ukija mara kaukalia kama unavyoona nani wa South.
Anapoteza muda tu. Yes.
Umenielewa? Anapoteza muda, mara kaugemea goti, mara kapiga hapa, kakupiga tobo, kaondoka. Lakini hana cha maana. Ukimfuatilia Doumbia, kafuate rekodi zake. Nakupa hii. Rekodi za Doumbia zinatia aibu. Hana ukubwa wote ambao anaimbwa. Na nakwambia kwa ligi hii ya Bongo, vyenga vyenga vingi hawezi kupata huo ukubwa. Sijui unanipata eh? Kwa hiyo asikudanganye mtu. Alikuja Skudu Makulubela. Kaishia wapi?
Yule wamemrudisha.
Si
Kauchezea chezea wamemrudisha.
kauchezea chezea?
Wamemrudisha.
Manake ukiuchezea chezea lazima wakurudishe kwenu. Unatakiwa uishi nao kwa maana.
Kwa hiyo Yanga kwa Doumbia wamepigwa.
Ndugu yangu, muda utaongea bwana. Mimi nakuhakikishia muda utaongea. Sijui unanipata? Muda utazungumza. Sisi hatuna makelele sana. Lakini kaangalie namba za wachezaji ambao tunawasajili. Si unazungumzia hapa sijui oh Zimbwe. Zimbwe nani alikuwa anamjua wakati tunamtoa Kagera? Mbavu ilikuwa na hengi ile.
Wakina Amri Mafuta, wakina Juma Jabu, mbavu ilikuwa ina hang. Zimbwe njoo. Nani alikuwa anaamini kama Zimbwe anakuja kuzima?
Kuna
Leo hii wewe unamchukuliaje poa Mlingo? Anacheza na Mungo hapo. Na Mungo na Kagera.
familia
Sio familia, na maana nenda kazichukue hizi timu ziweke kwenye uzani. Nani ana mafanikio kwenye mpira wa Tanzania? Kati ya Namungo na Kagera, nani ana mafanikio?
na Mungu.
Namungo eh? Sasa utamdharau vipi Mlingo? Yaani useme hatoweza kuzima pengo la Zimbwe. Hawezi vipi?
Nilisikia Ally Kamwe akasema mnasajili wachezaji wa Ndondo Cup.
Zimbwe aliwezaje? Nani wewe?
Ally Kamwe
Sasa na wewe unanizungumzia.
msemaji wa Young Africans, labda nimtaje na cheo chake.
Unanizungumzia watu, mmoja anaoa mmoja analia.
Machungu ya rafiki yangu jamani.
Kulia nini?
Rafiki yangu jamani, naumia.
Kwa hiyo mimi nikioa unalia. Ngoja kwanza. Mimi nikioa unalia.
Tuwazungumzie wao sasa.
Ndio mimi sasa naoa. Mimi si rafiki yako. Mimi wakili msomi si rafiki yako.
Ndio.
Haya, mimi nikioa wewe utalia?
Hapana, mimi siwezi kulia. Uwe nitafurahi tu rafiki yangu kaoa.
Utafurahi. Sasa kwa nini yule analia, mke mwenzie yule? Ma watu wanang'ata ng'ata sana maneno, alikuwa analia wala leri. Yule dogo alishawahi wakati wanahama kule Chamazi. Mimi unajua nikivuta hivi kumbukumbu.
Alifanyaje? Alifanyaje? Hebu tukumbushe.
Alishawahi kuandika andiko ambalo mimi linaniishi na linanishtua mpaka kesho. Alishawahi kusema kwamba afadhali kwanza huko mlikuwa mmetega kamera tukiwa tunatoa ndogo mnakuwa mnatuangalia. Leo unaenda kulia kwenye harusi ya rafiki yako. Jamani, wanaume tunaelekea wapi? Mwanamume unaliaje rafiki yako anaoa? Ingekuwa anaolewa hata dada yake, tungevuta taswira labda huyu dada amewachiwa na wazazi, wazazi walikufa akiwa mdogo, kwa hiyo yeye amemlea, amemsomesha mpaka anafikia hapa anaolewa, labda tungeunganisha doti tungepata hicho kitu.
Uchungu rafiki yako.
Lakini sasa anayeoa mmekutana kazini, ni rafiki yako, una ndugu naye nini?
Yeye mwenyewe lakini alisema kwamba alisema huyu ndo ambaye amehusika kunileta hapa Jangwani.
We kamlee kwa maslahi gani? Waliohusika kumleta ni watu wa Yanga, management ya Yanga. Sasa wewe leo ndugu rafiki yako anaoa, wewe unalia? Unalilia nini? Kuna nini nyuma ya pazia jamani? Wanaume tunaelekea wapi? Unajua hili swali jamani, ndio maana unajua watu wanatuzalilisha wanaume wadawa, wanaume. Matukio haya sio mazuri.
Na yule ni mwanaume wa dabi yule. Lakini na mke wake yule.
Nani? Wewe umewahi kumuona?
Kwenye harusi niliona harusi yake.
Wewe umewahi kumuona mkewe?
Harusi yake niliona
Kwa akiwa na mkewe?
fresh tu. Lakini shukrani sana.